Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Mara tu baada ya kuzipata taarifa kuwa kuna wageni watatu wameingia nchini kutoka mataifa mengine kwa nyakati tofauti, na taarifa ya tahadhari iliyotolewa na CIA kuhusu umakini wa usalama nchini, kikao kilikaliwa na wakubwa wa usalama kujadili swala hilo. Na mara tu baada ya kikao, taarifa nyingine ya kushtukiza ilijitokeza. Ilikuwa ni taarifa ya kifo. Hizi ni simulizi za Mwananchi. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hakikisha unafuatana nami Jumatatu mpaka Ijumaa kila siku saa 2 kamili usiku kwa ajili ya mwendelezo wa simulizi hii ya Siku ya Utakaso. Simulizi imeandaliwa na Beka Mfaume na inasimuliwa kwako nami Innocent Mashauri. Ino aliamshwa na simu iliyoita kwa mlio wa kuunguruma pale alipokuwepo, huku mwanga wake ukitoa nuru. Akajiuliza katika hali ya kuwa na karaha, nani angekuwa anapiga simu usiku mwingi kama huo? Hakupata jibu lililomtosheleza. Alipotaka kuinua mkono wake kuipokea, simu ikanyamaza. Akashukuru na kuipuuza. Wakati anajiandaa kuendelea kupata usingizi, huku akiegemeza kichwa chake juu ya mkono aliyoukunja kwenye mto, simu yake ikaita tena. Safari hii Ino akaipiga kite kuonyesha karaha ya kuamshwa. Akapeleka mkono wake kando ya dawati lililokuwa pembeni mwa kitanda na kuikamata simu hiyo iliyokuwa ikiendelea kuita. Nani? Mkewe aliyekuwa ameuelekeza mgongo aliko yeye alimuuliza bila kusumbuka kujigeuza. Hata naye alikuwa ameamshwa na hiyo simu. Ino alijibu sijui, alijibu huku akionyesha kero ya kuamshwa. Mara ghafla akaliona jina la Rashid Fedha kutoka kwenye simu. Alishangaa, lilikuwa ni jina la waziri wa mambo ya ndani. Kuona anapigiwa simu na mtu huyo, na kwa muda huo akatabiri kuna jambo lisilo la kawaida ambalo litakuwa limetokea usiku huo. Akaipokea simu. Ndiyo mkuu, Himidu ameuawa. Sauti ya Rashid Fedha ilisikika kwenye simu. Ilikuwa ni nzito ya mtu aliyetoka usingizini. Ino aliuliza, unamaanisha IGP mkuu? Waziri alimwambia kuna Himidu mwingine tunayemjua mimi na wewe zaidi ya IGP. Ameuawa saa ngapi? Ino aliuliza huku akikumbuka kuonana na kuzungumza na mtu huyo jioni tu ya usiku huo katika bwalo la polisi. Ameuawa usiku huu na ni kwa kupigwa risasi. Vipi, nani aliyehusika na mauaji hayo? Ino aliuliza huku utulivu wa sauti yake ukianza kupotea. Hajakamatwa, lakini pia haijajulikana. Maiti yake iko hospitali ya Muhimbili. Tukutane huko. Ghafla simu ikakatwa. Ino akashusha pumzi ya mara moja, na kabla hajakaa sawa simu yake ikaita tena. Akadhani ni Rashid Fedha anapiga tena. Alipoiangalia kwenye kioo cha simu akaona jina jingine. Alikuwa ni mkuu wa kituo cha polisi Oysterbay. Akaipokea ile simu. IGP ameuawa, sauti ya mkuu wa kituo ilisema kutoka upande wa pili wa simu. Ino alimwambia ninazo taarifa, alisema kwa utulivu sana, na alimwambia kwamba muda mfupi uliopita Rashid Fedha amenipigia kunijulisha mkewe Himidu ameshapewa taarifa za kuuawa kwa mumewe, bado tunaangalia taratibu za kumpelekea taarifa hiyo. Basi akamwambia shughuli hiyo nitaifanya mimi, nitamtuma mtu wa kuipeleka taarifa hiyo. Wewe uko wapi? Akamwambia mimi niko njiani naelekea Muhimbili. Rashid Fedha ameniambia muuaji hajakamatwa na hajulikani pia. Umeshapata taarifa yoyote nyingine zaidi ya hiyo? Akamwambia bado. Okay, basi sawa, tutaonana Muhimbili, Ino alisema na kukata simu. Akainuka mzima mzima na kusimama huku akiacha simu kitandani. Akiwa amepiga hatua zisizozidi mbili, simu yake ikaita tena. Akageuka na kuiangalia. Ilishaanza kumuia kero. Akajisikia tabu kuipokea, lakini mkewe aliyekuwa pembeni akamsaidia kumpatia ufumbuzi. Akaichukua ile simu na kumpatia mumewe. Ino akaipokea na kuiangalia. Akaliona jina la mmoja wa makamishna wa jeshi la polisi. Akatambua ni swala la Himidu. Yes Denyo, alisema hivyo. Umeshapata taarifa za Himidu? Ninazo. Tuonane hospitali ya Muhimbili sasa hivi, Ino alisema. Mara tu baada ya kumaliza kuzungumza akaizima simu yake. Alishajua simu za aina hiyo zingeandama kwa mfululizo usiku huo kutoka kwa watu mbalimbali kutokana na wadhifa alionao Wa naibu waziri wa mambo ya ndani. Kabla ya kuchaguliwa kuwa naibu waziri wa wizara hiyo, Innocent Pambwe alikuwa kamanda wa kupambana na majambazi yaliyozagaa jijini Dar es Salaam, nafasi ambayo ilimpatia sifa kubwa, na hii ni kutokana na wananchi, kutokana na kazi nzuri aliyokuwa akiifanya. Ushujaa huo ukamshawishi Mheshimiwa Rais amteue kuwa naibu waziri. Kuteuliwa kwa nafasi hiyo bado hakukumuondoa Innocent Pambwe kuwa karibu na askari wenzake wenye vyeo vya juu katika jeshi hilo. Walikuwa ndio marafiki zake walioendelea kutembeleana majumbani kwao, na hata walipokuwa wakizungumza kwenye simu walizungumza kirafiki zaidi kwa kufanyiana utani. Hawakuongea naye kama naibu waziri wa mambo ya ndani, lakini kwenye swala la kazi Innocent Pambwe alibaki kikazi kwa kuitumia nafasi yake ya naibu waziri wa mambo ya ndani. Turudi kidogo kwenye simulizi. Vipi? Mkewe aliuliza huku akimwangalia mumewe aliyekuwa tayari ameshaanza kuvua pajama na kujiandaa kuvaa nguo za kutoka. IGP Himidu ameuawa kwa kupigwa risasi, Ino alisema hivyo, na akaendelea kumwambia kwamba muuaji hajajulikana. Alisema hivyo kumuwahi mkewe kabla hajauliza swali hilo. Ghafla mkewe akaanza kunyanyuka kitandani. Inabidi niende kumfariji Halima, mkewe alisema huku akijiinua taratibu. Ino akamwangalia kwa jicho la haraka mke wake. Sio usiku huu, utaenda asubuhi, alisema bila kumwangalia mkewe. Bado hajapewa taarifa za kifo cha mumewe. Basi mkewe akajirudisha taratibu kitandani na kumwangalia mumewe aliyekuwa akimalizia kuvaa. Tutaonana baadaye, Ino alisema, halafu akamgusa mkewe kwenye bega kisha akatoka. Viongozi kadhaa wa serikali walikuwa wamewasili na wengine wakiendelea kuwasili. Wakati Ino alipowasili hospitali ya Muhimbili, alipokewa na viongozi wa ngazi ya juu wa jeshi la polisi na moja kwa moja akapelekwa kuiona maiti ya Himidu. Ingawa ulikuwa usiku mwingi sana, lakini wingi wa watu wenye nyadhifa tofauti za kiserikali na binafsi, huku magari yao ya kifahari yakizagaa maeneo tofauti ya maegesho yaliyo jirani na chumba cha kuhifadhia maiti. Watu hao walionekana wakiwa vikundi, wakijadili kifo hicho kwa hisia na mitazamo tofauti. Ilikuwa sehemu ya marafiki kukutana tena na kuteta. Asubuhi ilipofuata, wakuu wote wa jeshi la polisi kanda ya Dar es Salaam pamoja na Innocent Pambwe walikutana katika kikao kilichoitishwa cha kupata taarifa za mauaji hayo. Ameuawa akitoka nyumbani kwa rafiki yake wa kike. Mkuu wa upelelezi kituo kikuu cha polisi Msasani alijibu. Aliuawa akiwa hatua chache kutoka gari lake lilipokuwepo. Rafiki yake wa kike alikuwepo kwenye tukio wakati Himidu anapigwa risasi, na alivyohojiwa anadai hakumuona muuaji. Alijaribu kupiga kelele za kuita msaada baada ya kumuona IGP Himidu ameanguka na kutokwa na damu sehemu za shingo pamoja na mdomoni. Kelele zake zikaleta majirani. Wapo waliojaribu kuyaokoa maisha ya IGP na wapo waliojaribu kumtafuta muuaji baada ya kugundua IGP amepigwa risasi. Muuaji alikuwa ameshatoweka. IGP Himidu akawaishwa kupelekwa hospitali ya Muhimbili, lakini alifia njiani. Hadi sasa hakuna taarifa zinazoonyesha kama muuaji alifika pale na usafiri au bila usafiri. Hakuonekana alivyokuja wala alivyoondoka. Haijulikani ni mwanaume au mwanamke. IGP alipigwa risasi ya shingo. Risasi iliyopatikana ni ya bunduki ya rifle pamoja na kutumia bunduki aina hiyo, lakini hakukuwa na mlipuko wowote wa risasi. Kwa maana nyingine, muuaji alitumia silencer kuzuia mlipuko unaotoa sauti. Timu ya upelelezi usiku wote wa jana walifanya upekuzi katika eneo la tukio, kuipekua nyumba na sehemu za jirani hadi asubuhi inafika. Hakuna ushahidi wowote au shaka ya ushahidi uliopatikana angalau kutuwezesha kupata mwanga wa mauaji haya. Na hiyo ndio ripoti tulionayo kwa sasa.